Fahamu mimi kutoka na wazee, neno Kiunga ni neno, ni mtaa uliotokana katika mji. Watu wakatoka mji fulani wakaenda sehemu nyingine wakajenga, ima kwa kibuni mashamba wakifanya. Sasa mara pako kwa mji kipia, lakini ni Kiunga, maana yake Kiunga cha mji, Kiunga cha mji. Mji wenyewe ni Kiunga ile ng'ambo, ndio unaofahamu. Hii tulipata kwa wazee, si hii haikutokana na miji mingine, kutokana na Kiunga yenyewe.
Baada ya kupambana na pambano la mashifta kututoa makwetu na kutupa ardhi zetu ama haki zetu, ilikuwa ni maeneo ya Mvundeni, Sendeni, Shuwei, Rubu, Mwambore, hata Ishakani ilikuwa ni mojawapo ambao pia walibumburushwa, kwa sababu Ishakani leo utasikiza kuna shanga Ishakani, eneo la Lamu East, Father Ward. Hiya watu wa shanga walikuwa ni wa kutoka Kiunga. Kuna watu wa Fadha wenyewe ambapo wako ndani ya Fadha. Kuna jamii za kutoka eneo la Kiunga walipobumburushwa mpaka leo hawakurudi, mpaka wameoa hapo, wamefanya kizazi hapo na maisha yao leo yako hapo. Wengine wameenda Uganda, wengine. Lakini kwa bahati nzuri kuna wale ambao hawakuweza kukimbilia mbele, yani ile kuitwa Kiunga mpya ikawa tayari ule aliyekuwa maeneo ya ng'ambo baada ya kufukuzwa na mashifta ikabidi warudi wapi? Kiunga. Boni walikuwa katika eneo lao la Boni areas, ambapo saa hii tayari inaitwa Basuba Ward. Lakini sasa hivi hata wao wa Boni wako ndani ya Kiunga, Wasomali wamejaa ndani ya Kiunga, Wakikuyu wako ndani ya Kiunga. Sasa Kiunga tayari imebeba kila aina ya jamii, ambapo jamii mwenyewe mpaka sasa dakika hii hajafaidika kwa lolote. Ukienda mashambani tunaambiwa hali ya usalama haikubali wewe kulima hapa. Sasa sisi tunashindwa. Usalama ni kuja kumlinda mwananchi ili aweze kupata maisha yake, kubuni maisha yake, kupata rasilimali zake kiusawa na uwazi na haki yake. Ama ni kuambiwa wewe hapa hufai kulima kwa sababu hapa kuna Alshababu, sijui hapa kuna security. Hapa security ni amlinde mwananchi afanye kazi yake, sio kumuondosha katika mapato yake. Sasa umemuondosha pale, wamlisha nini?